者と決定いたしました。
Chama tawala nchini Japan Jumatatu tarehe 14 Septemba mwaka 2020 kimemchagua katibu mkuu wa baraza la mawaziri Yoshihide Suga kuwa kiongozi wake mpya, huku kuchaguliwa huko kukimfanya awe na uhakika wa kuchukua nafasi ya Shinzo Abe kuwa waziri mkuu wa taifa hilo. Suga alishinda uchaguzi huo kwa urahisi kwa kupata kura 377 kati ya jumla ya kura 534 kutoka kwa wabunge wa chama cha Liberal Democratic na wawakilishi wa mikoa. Aliwashinda kwa umbali wapinzani wake wakiwemo waziri wa zamani wa ulinzi Shigeru Ishiba na mkuu wa sera wa chama cha LDP Fumio Kishida. Kwa kuzingatia idadi kubwa ya wabunge wa LDP, Suga pia anatarajiwa kushinda kura ya bunge Jumatano na kuwa waziri mkuu, akichukua nafasi ya Abe ambaye anajiuzulu kwa sababu za kiafya. Suga mwenye umri wa miaka 71 ambaye pia ni mshauri na msemaji wa serikali anaonekana kuwa mtu atakayehakikisha utulivu na mwendelezo wa sera za waziri mkuu anayeondoka Shinzo Abe. Kwingineko, maelfu ya watu wameandamana jijini Minsk na miji mingine nchini Belarus katika mwendelezo wa maandamano dhidi ya Rais Alexander Lukashenko. Idadi kubwa ya maafisa wa polisi walionekana wakijaribu kuwazuia waandamanaji hao, huku watu zaidi ya 200 wakikamatwa hata kabla ya kuanza kwa maandamano hayo. Maandamano hayo yamekuwa yakishuhudiwa tangu mwezi uliopita baada ya uchaguzi mkuu ambao wapinzani wanasema uliibwa na hivyo wanamtaka Rais Lukashenko ajiuzulu. Licha ya ukubwa wa maandamano hayo, Alexander Lukashenko aliyeko madarakani tangu mwaka 1994 amefuta maelewano yoyote muhimu, akiangazia kufanya mageuzi ya wazi ya katiba ijayo. Hatimaye, wapatanishi wa serikali ya Afghanistan wameonyesha matumaini japo kwa tahadhari juu ya kupatikana kwa mwafaka kuhusu masuala nyeti ikiwemo usitishaji mapigano kati ya serikali na kundi la Taliban katika mazungumzo ambayo yanaendelea mjini Doha nchini Qatar. Sherehe ndogo ya ufunguzi wa mazungumzo hayo ilifanyika mjini Doha mnamo siku ya Jumamosi, huku serikali ya Afghanistan na washirika wake ikiwemo Marekani wakitaka usitishwaji wa mapigano. Hata hivyo, kundi la Taliban ambalo limekuwa likipambana na serikali tangu lilipoondolewa madarakani mwaka 2001 halikutaja maafikiano yoyote wakati wa mazungumzo hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alisema Jumapili kuwa anataka pande zinazohasimiana kuchukua fursa hii ya mazungumzo ili kupatikane amani ya kudumu.
Each of you, I hope you will look inside your hearts. Each of you carry a great responsibility. But no, know that you're not alone. The entire world wants you to succeed and is counting on you succeeding.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
我是。